Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV. Tupo katika msikiti mkubwa kabisa wa Masasi, Masasi mkoani Mtwara, msikiti wa BAKWATA. Na mtangazaji wako Shafi Kalela, tumekuja kukutana na baadhi ya viongozi wa msikiti huu, Masjidi Huda. Kuna maswali mawili matatu ambayo tunataka tumuulize hasa kuhusiana na historia ya msikiti, historia ya Uislamu na mambo mbalimbali. Kwanza atajitambulisha na atatuambia ana cheo gani katika BAKWATA. Baada ya hapo tutaendelea na mambo mengine. Mzee, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Watazamaji wa Kalela Online TV wanakuangalia, kwa hiyo tunaomba ujitambulishe jina lako kwa kufahamu na una cheo gani katika BAKWATA.
Mimi kwa majina naitwa Ali Muhammad Nandule na ni mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Mtwara.
Naam, mashallah, ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Mtwara. Lakini mzee, hebu kwanza tuambie nini maana ya BAKWATA, kwa sababu sehemu kubwa tunasikia tu BAKWATA, sijui Ansari Sunna, sijui Salafi, sijui nani nani, madhehebu mbalimbali. Hebu tupe kwanza taarifa ya nini neno BAKWATA. BAKWATA ni dhehebu kama dhehebu mwingine au maana yake nini BAKWATA?
Naam, neno hili BAKWATA kwa kweli watu wengi linawakanganya sana. Wanafikiria kwamba haya ni madhehebi au sio vitu gani, lakini BAKWATA ni kifupi cha neno, kirefu chake ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Neno hili maana yake katika kuundaji wa hili baraza kama ni kivuli cha taasisi zote za dini ya Kiislamu kwa madhehebu yote, huu ndio baraza lao kwa ajili ya kuandaa msemaji mmoja kitaifa, ambaye msemaji huyo anakuwa ni mufti pekee Tanzania, hasa Tanzania bara. Kwa hiyo hili baraza, hata wale wenye taasisi ndogo ndogo za kidini hawawezi kupata usajili mpaka wapitie katika baraza, ikiwa kwa katiba zao, kanuni zao tunazichambua, zikikubali kwamba hawa ni wanajamii ambao tunataka kutengeneza umoja wa Kiislamu, basi huwa tunapitisha usajili wao na kwenda mpaka taifani likakubaliwa, kwa sababu hata watu wa taifa, BAKWATA taifa, hawezi kusajili mtu bila kupitia katika ngazi za chini hizi za kwamba je, tunatambuana sisi kijijini au vijijini au mijini. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kifupi chake ni BAKWATA na sio dhehebu.
Sio dhehebu, yani kama watu wengi tunavyodhania kwamba wale BAKWATA wale wale hivi hivi hivi. Na labda tukienda katika dhehebu sasa, sisi ni dhehebu gani? Au Waislamu kama Waislamu tu au tunalo jina letu la kimadhehebu?
Sisi kutokana na wale maimamu wanne, haya maimamu wanne Abu Hanifa, Shafi, Maliki na Hanbali, wote hao ni Ahlus Sunna wal Jamaa.
Ahlus Sunna wal Jamaa.
Sasa katika hao madhehebu manne katika ukanda wa Afrika Mashariki, sisi huku tumepata madhehebu ya Imam Shafi.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wa Watanzania ni Sunni Shafi. Na ndio maana tunafuata zile taratibu zote, kama kuna kunuti, kuna nini, kuna nini, kuna nini, dula, kila kitu. Kwa hiyo madhehebu hasa yaliyotawalia hasa Afrika Mashariki hususan Tanzania ni Sunni Shafi, ingawa wengine wote ni Ahlus Sunna wal Jamaa.
Naona tumepata majibu ya kujitosheleza kabisa, lakini tukienda upande wa pili, kwa sababu naamini umedumu sana katika swala la kiibada katika upande wa BAKWATA, hebu tuambie Uislamu ambao tuko nao sasa hivi, Uislamu wetu wa utandawazi, madhehebu mengi, na Uislamu wa zamani, kwa maana kusudia kwenye 86 huko kwenye nini, yani kwenye 80 kurudi nyuma, hebu Uislamu ule na Uislamu huu ambao tuko nao, kwanza kuna tofauti gani ama imepatikana faida gani baada ya kupatikana madhehebu na kupatikana utandawazi kama tunavyoona leo?
Kwa kweli, kwa maoni yangu, hizi tofauti toka nyuma kwenye miaka ya 50 au toka Uislamu ulipoingia Tanzania au Tanganyika kipindi kile, tulikuwa wote Waislamu letu ni moja, moja, kwa sababu ilikuwa ikifikia wakati wa kufunga ni wote tunafunga, hakuna kutofautiana kwa mwezi na nini.
Kwa jambo moja.
Lakini hapo kipindi cha miaka ya 80 ndio kukajitokeza hivi vikundi vikundi vya madhehebu ambazo Imechangia sana vijana tunapowasomesha kwetu Tanzania. Unapomchukua nenda kasome Sudani au Saudia au Madina. Kwa hiyo akirudi kule anakuja na kitu ambacho tayari huku tunakuja kutofautiana.
Yaani inakuwa kama kigeni hivi kwetu.
Kigeni. Kiasi kwamba tulitegemea kwamba tunapompeleka mtoto kule akasome, akirudi aendeleze hii dini, lakini miaka 80 mpaka kufika sasa hivi tayari kuna mgawanyiko ambapo si wa msingi. Na mgawanyiko huu si ule katika kuendeleza Uislamu hasa, ni katika kuhafifisha Uislamu, kwa sababu ikiwa Waislamu kwa Waislamu mnafikia kulumbana, hapo tija ipatikani.
Ndio.
Sasa ni kuvuruga tu Uislamu kwa ujumla.
Sahihi. Tunaona kwenye mitandao na sehemu mbalimbali Waislamu wanakosoana hivyo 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 na hivyo. Na hizi hali ambazo za kukosoana, watu kutokupendana, huyu anakunuti yupo katika safu moja, imamu anakunuti, maamuma akunuti. Hivi vitu kama hivi unakumbuka mnavyo vimeanza mwaka gani na nani ambaye alianzisha mambo kama haya kwa huku kwetu kusini? Maanake naamini sehemu kubwa umedumu sana katika ibada.
Hizi habari za mikanganyiko na migawanyiko, hususan kwa umri wangu huu, hii imeanza kwenye miaka 70 mwishoni mpaka 80 kuja sasa hivi. Na vikundi hivyo au madhehebu hayo si katika madhehebu ya upande wa Shafi Suni. Kulijitokeza makundi ambayo yalikuja kwa safari ya kwanza, kwanza yalikuja na jina la Mawahabi. Lakini baada ya kuonekana jambo hili, ukimchambua Muhammad Abdul Wahabi shehe wao au shehe wetu, kwa hiyo ilifikia hatua kuonekana kumbe yaliyofanya fanya katika historia nyuma huko kidogo sio mazuri, wakabadilika na kubadilisha kujiita sasa sisi sio mawahabi, ni sisi ni Ansari Sunna.
Ndio.
Kwa hiyo imekwenda katika mahojiano na nini na nini, suna zipi nazo nusuru? Kwa hiyo wanachagua suna, wanafanya fanyaje sijui, lakini imefikia hatua kuonekana unajua tumeteleza kwenye Ansari Sunna, kukabadilika, kumekuja Salafi wema waliopita, si ndio? Sasa utakuta bado tunaumbishana, lakini hata kuumbishana huko bado tuna mivutano ndani ya misikiti yetu. Kuna tabia pengine kunyang'anyana misikiti au kudharauliana au kutofautiana hata kufunga au kwenye kuhiji au kwenye nini ile mfungo tatu.
Na labda tumalize, nini ambacho unaona mwenyewe binafsi kifanyike ili turudi kwenye Uislamu wetu wa zamani, Uislamu wa mapenzi, Uislamu ambao hauna kukanganyika kanganyika, kwa maana kugombana gombana, watu kupendana, kusaidiana, kusalimiana, kwa sababu leo sehemu kubwa kama ulivyotangulia kusema kwamba mpaka kwenye salamu tukisalimiana wengine hawaitikii vile ipasavyo. Kwa hiyo nini kifanyike kama mzee wetu ili turudi Uislamu wa zamani au Uislamu uwe bora zaidi hata zaidi ya zamani?
Kwa kweli hapo inahitajika elimu, elimu ya dini. Lakini pamoja na elimu ya dini, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimejitokeza, sisi ambao ni upande wa Sunni Shafi, kwa kweli hatukuwa na mengi sana katika mambo ya ibada na kila kitu cha mawadini. Lakini sasa ilipofika mambo haya, vijana au madhehebu hizo kuja hizi zinatumia sasa hivi kampeni au si vitu gani ambavyo wanaingia kwenye mitandao. Sasa vijana wetu sasa hivi ukimchukua akaenda chuoni, shule za kisekula hizi, kule anakutana na mambo mitandao. Sasa mitandao yakuta maneno chungu mzima ambayo tayari Waislamu kwa Waislamu tunapondana pondana wenyewe kwa wenyewe. Sasa nivyo na mimi na baadhi ya mashehe ambao nawaona katika mitandao, imefikia hatua sasa hivi kwamba tunabidi tujibu zile taratibu wanazojipanga zetu kwenda kwenye mitandao. Kwa hiyo unaona kuna baadhi ya kama kina Sheikh Mohamed Idi, kuna kina Sheikh wa huyu Said Omari wa Mambrui Mombasa, kuna Sheikh Mziwanda na wengine. Imefikia hatua kwamba sasa hivi ili watoto wetu wanaokwenda kusoma nje ambao hawajapakata ubao kusoma katika madrasa, basi na sisi tuingie katika mitandao vile vile kujibu hizi hoja ili ukawe wakijua. Lakini kikubwa ili tuende pamoja, ili kwa habari hizi za kufikishiana, mtu angekuwa anafikisha vizuri tu, lakini isingefikia hatua mpaka kuwaponda wale mashehe wa asili, ambapo hawa walipotoka huku wametoka na mashehe waliofundishwa dini, lakini walipokwenda kula badilika na uda anamtukana shehe huyu aliyomfundisha dini. Sasa vitu ambavyo kwa kweli vinatia karaha. Sasa na mtu akutukanie mzazi wako hata kama amekufa, sio vizuri kumtukania mzazi wako.
Sahihi.
Cha msingi wewe ni Endeleza umoja wa Kiislamu. Ukipata nafasi basi chochea umoja wa Kiislamu kama madhehebu nyingine zinazofanya wenzetu. Lakini sisi Waislamu toka enzi ya 80 mpaka kuja kipindi hiki, kwa kweli kuna mapungufu ambayo inabidi tujitahidi sana, hasa kwa wale wasomi kuunganishe tunafanyaje. Na kwa sababu minakasha ni vitu vya kawaida kwa sababu tunafahamu, lakini mashehe walikuwa wakikaa wakizungumza fatwa inayotoka pale wote wanakubaliana kwamba tufanye hivi tuwafikie wenzetu. Lakini sasa minakasha siku hizi ni kutukanana, kila mtu anataka ushindi bila sababu ya msingi. Kwa hiyo unaona vitu hivi kwa kweli elimu imepungua ya dini. Sasa kwa wakubwa hao wasomi wetu tunaona katika mtandao wasema hapa tuwajibu tu. Na bahati nzuri majibu yanayofanyika siku hizi mimi nafuatilia sasa kwenye mtandao ni katika vitabu vyao wenyewe vinavyoletwa akina Ibn Taymiyyah, Ibn Kaimu, akina Uthaymeen, kuna Ibn Baz, akina Albani, unaona bwana. Lakini ukiwaambia basi inafikia matusi. Sasa utakuta kwa kweli hapa Uislamu kidogo unatikisika. Hii dawa inabidi kweli ifikishwe kwa wakubwa ili izungumzwe tunafanyaje katika elimu, na ikiwezekana tujitahidi kuwaleta watoto wetu madarasani, madrasa wasome.
Naam.
Wasome, wakisoma tayari wale kuelekezwa nini cha kufanya. Lakini tukiwaacha tu anakwenda shuleni, akirudi anakwenda chuo kikuu, kula akipokea tu basi anakuja anakushambulia hata wewe mzazi. Kwa hiyo kikubwa elimu inahitajika ya ziada ili umma wa Kiislamu uwe mmoja. Kwa sababu hata hao madhehebu manne hawakugombana, lao lilikuwa moja katika kutuelimisha, katika juhudi zao kutuelimisha sisi. Lakini sasa hao wanaokuja sasa hivi ndio tunataka tugawanyike. Kwa hiyo hili mimi naona hapa kuna mapungufu makubwa.
Basi inshallah. Tumemsikia mzee amezungumza maneno mengi, ametuambia maana ya BAKWATA, ametuambia Uislamu wa zamani na Uislamu wa sasa hivi, lakini pia ameeleza nini kifanyike. Amezungumzia sana suala la elimu kwamba wazazi wakae chini waweke watoto wao darasani ili mikanganyiko na mambo mbalimbali yaondoke. Naona kwa leo tuishie hapo, inshallah kwa wakati mwingine tutatafuta tena mzee wetu ili atueleze zaidi kuhusiana na Uislamu, kuhusiana na mambo mbalimbali ya kidini. Maana kuna msemo unasema uzee dawa. Kwa dawa hizi tukipata tukazungumza nao sisi vijana tunapata sehemu kubwa kabisa ya ufahamu, kufahamu kati ya Uislamu wa zamani na Uislamu wa sasa hivi. Niseme hapo alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.